Mkuu wa mkoa wa Unguja Kusini akiwa ameambatana pamoja na ALLY Kamwe ambaye ni afisa habari wa Yanga wamezungumza kuelekea mchezo wa kirafiki ambao utachezwa siku ya Ijumaa, ambapo utakutanisha mashabiki wa timu mbili za Simba na Yanga, ambapo ALLY Kamwe atakuwa ni kocha wa mashabiki wa Yanga. Lakini kubwa kuliko yote, tamasha hili linaandaliwa na taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation MIF, ambapo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir.
Asante. Mheshimiwa Wanu, mbunge wa viti maalum mkoa wetu huu wa Kusini Unguja, Mheshimiwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu ndugu Makame Mbanja, msemaji wa timu ya Yanga ndugu yetu ALLY Kamwe, msemaji wa timu yetu ya Simba Mheshimiwa Mohamed Ali Ahmed Ali, tuna viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wapo, kutokana na hili wamekuja kuona nini kinachoendelea. Wananchi wote wapenzi wa Simba na wapenzi wa Yanga, wageni wenzangu mlioalikwa, Simba Yanga oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza na mimi nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia leo hii tukawepo hapa katika shughuli zetu hizi, katika shamra shamra za kufika kilele kile cha maadhimisho ya siku ya Kizimkazi Day, ambao siku ya Mama Samia. Pili, niwashukuru sana waandaaji wa shughuli hii ambao Mheshimiwa Wanu kwa kusema nije nijumuike naye niwe mgeni rasmi katika shughuli yetu hii muhimu na adhimu, shughuli ambayo ina mvuto wa aina yake, shughuli ambayo inajenga upendo kwa wananchi wetu. Hili ni jambo kubwa sana, niwapongeze sana Mheshimiwa Wanu kwa hili, kuona kwamba ipo haja ya kuja kukaa pamoja ili tuone tunaimarisha umoja wetu tulionao. Lakini vile vile niwashukuru sana hawa waandishi wa habari kwa kusema kwamba waje na waungane nasi katika kulitangaza tamasha letu hili. Ni jambo kubwa sana. Lakini si hilo tu, niwashukuru sana ndugu zetu hawa wasemaji wa timu ya Yanga na Simba kwa kusema kwamba waje wajumuike nasi katika kuadhimisha jambo hili ambayo Mheshimiwa Wanu kalizungumza chanzo chake kilivyokuwa. Lakini leo tutakuwa tunafarajika sana kuona kwamba tumelianza katika swala zima la michezo ya mpira, mchezo ambao ni washabiki wakubwa wa Simba na Yanga katika maeneo haya ya Makunduchi. Mimi niseme ni faraja kubwa kwa sababu inatuunga katika swala zima la kuleta umoja katika nchi yetu.
Walijaza kwa sababu buku buku, mheshimiwa. Sasa nikuhakikishie, hichi unachokiona hapa ni mfano, picha kamili liko Ijumaa. Hii unayoiona hapa mheshimiwa Wanu ni trailer, picha kamili wewe na makolo wenzio mtaipata Ijumaa. Tutakuja kuwanyamazisha nje ya uwanja, tutakwenda kuwanyamazisha ndani ya kiwanja. Na ahadi yangu ni ile ile, 90 hawa hawatoboi. Penati huko hatufiki. Janja janja nyingi. 90 tunawamaliza. Tumie fursa hii kuwaomba mashabiki wa Young Africans tuhamasishane nyumba kwa nyumba. Na mheshimiwa mgeni rasmi, wakati bwana ameongea, nataka ufahamu tofauti ya klabu kubwa na klabu za mchongo. Sisi wakati mheshimiwa anaongea hatuwezi kupiga kelele. Na unajua kwa nini? Kwa sababu klabu yetu ndio klabu pekee ambayo wanachama wake wako rasmi. Nitakupa mfano hapa. Sisi Yanga hatutambuani kwa jezi. Yanga tunatambuana kwa kadi mheshimiwa. Kila mwana Yanga unayemuona hapa ana kadi yake ya Yanga. Wana Yanga tunatambuana hivi. Sasa hizi ni level kubwa. Hizi ni level kubwa. Mheshimiwa, Kama atainuka kolo yoyote akatoa kadi ya timu yake, sio tu ya wanachama, hata ya shabiki, kuna 100,000 hapa nampa hapa. Kama atainuka kolo yoyote huko, kimya. Yanga oye! Hii ndiyo klabu ya mfano. Kadi pekee ambazo wanaweza kuzitoa hapa, Mheshimiwa Wanu anaweza akatoa kadi ya chama, ndugu yangu akatoa kadi yake ya harusi aliyopewa hivi karibuni anaokosa. Hawana kadi za timu yao hawa, watoe wapi? Kwa hiyo nikwambie mheshimiwa mgeni rasmi, hii uliyoiona hapa ni trailer. Inshallah siku ya Ijumaa tunaenda kuwakalisha hawa. Timu yetu, tutulie. Timu yetu inammmiliki MVP wa Ivory Coast, Profesa Pacome. Timu yetu inammiliki Stephane Aziz Ki. Timu yetu inammiliki Yao Yao. Hatuwezi kuja kuidhalilisha timu hii hapa Makunduchi, hatuwezi. Tutakuja kuishi nao hawa mazima Ijumaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya Ijumaa tinga jezi yako, usiwe na wasiwasi. Tukimaliza dakika 90 tunachukua milioni 5 yetu na tuandaeni biriani, tutakula hapa hapa.
Kama tulivyokula Ikulu kwa Mama Samia.
Naona dawa zimewaingia sana, wamekuwa wapole. Sasa tusiendelee na manyanyaso. Niwaambie ndugu zangu, watani zangu, nawakaribisha na nyie Ijumaa. Raha ya msiba tuwe wengi, hatuwezi kuzika peke yetu. Njooni tuwazike tukiwa pamoja. Kwa hiyo nikwambie mheshimiwa mgeni rasmi, kuahidi mheshimiwa Wanu, Yanga tumelipokea hili jambo, tunalibeba tamasha letu la Kizimkazi, na Ijumaa inshallah tutakuja hapa mazima. Nitoe ahadi yangu kwa mashabiki wa Young Africans. Kesho tuna mechi pale Azam Complex na KMC. Jumamosi, manake tulisafiri kwenda Djibouti. Jumamosi tuko Dar es Salaam tunacheza na Asas. Kwa hiyo maana yake Ijumaa na waahidi nitaongozana na kiongozi mkubwa wa klabu yetu kuja hapa. Nimeona hamu na shauku ya mashabiki wa Young Africans hapa kukutana na viongozi wenu ni kubwa mno. Kwa hiyo nitahakikisha kama sio rais wa klabu yetu, kama sio makamu wa rais, basi mjumbe mmoja wa kamati ya utendaji atakuja hapa Makunduchi na tutazungumza naye. Yanga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa haya machache niliyozungumza, au niendelee? Haya basi, niseme asante na Mwenyezi Mungu atufikishe salama siku ya Ijumaa kwa ajili ya kazi kubwa ya Makunduchi ambayo tutakuja kuifanya. Asanteni sana.